Naomba watu kwanza wajue hii sio tu Tanzania, yani dunia nzima muziki umebadilika, iko hivyo. So muziki kwanza sio rahisi kama ambavyo watu wanadhani, lakini pia muziki una bahati. Kwa unaweza kuwa msanii mkali usio na bahati. Kwa hiyo kuna muda wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kama ambapo msanii nakumbuka msanii kama Somali aliwahi kuacha muziki kabisa kwa sababu alikuwa anaona wenzake yeye anaimba sana lakini apate hata show za nje, akaacha. Lakini alipokuja kurudi na kunaga akawa namba moja. So muziki hauwezi kujua we hata kama ni mkali vipi, huwezi kujua nafasi yako ya kwenda kuwa namba moja ni lini. Mimi nawaambia watu hata Diamond inawezekana kesho sio namba moja Tanzania, wala namba moja sije kuwa Harmonize, ukashangaa leo hii platform ndio namba moja nchi hii. Yaani kuna kitu Mungu amekiweka kwa msanii, ni sawa sana kifo, huwezi kujua siku wala saa. Kwa hiyo watu wengi labda wanajitia stress kusema da bwana mimi naimba kinoma, afu sitoki. We Mungu ndiye anayepanga kwamba huyu ndio muda wake, huyu asubiri kwanza hivyo. So kama msanii unatakiwa tu wewe kuendelea kutengeneza ngoma zako, kuhakikisha unafanya kitu kwa ubora, huwezi kujua nafasi yako, lakini wakati huo huo ukijua game jinsi inavyoenda. Huwezi ukawa wewe ni msanii na una management mpaka ukitoa ngoma mpya ndio unamtafuta mtu wa redio kutaka hata kumsalimia, unatafuta online TV kuisalimia kwa sababu una ngoma mpya. Lakini ni easy, wewe basi huwezi kufanya hivyo, management watafuta watu kama nyinyi. Jamani, mamkaje? Mpo poa? Tuko poa. Hata siku ukitoa ngoma mpya watu wanakupokea kwamba wewe ni wa kwao. Sasa msanii unajifungia ndani kama utumbo, management imejifungia ndani kama utumbo, hata kama unaimba vipi, huwezi toboa.
Aslay ni mkali, hakuna mtu anamzungumza, na wewe upo kwenye game na kila kitu unakiona na ukweli unauona. Na ukiangalia endorsement ya safari hii ya Aslay ni kubwa sana, mpaka anatoa ngoma nyingi, lakini kwa nini hakai juu?
Aslay yuko juu. Mimi ungeniuliza baada ya Diamond, Alikiba, mimi nilikuwa nadhani Aslay ndiye alikuwa anaenda kuwa namba moja pale. Lakini nadhani kuna vitu vyake ambavyo alikuwa hajaviweka sawa. Najua muziki sio, narudia tena, sio kuimba tu. Muziki una vitu vingi sana. Muziki una nidhamu. Simsemi kwamba Aslay hana nidhamu, hata mimi mwenyewe sina nidhamu. Labda ndio kitu ambacho kikusababishaga tuendelee kutoboa. Sijui unanielewa? Umachino wenyewe ukizidi, Au kuona tayari mimi nishaweza. Hii game inahitaji nidhamu ya hali ya juu sana, na inahitaji watu wote waliokuzunguka wawe ni watu sahihi. Wakati huo unawaza, yani utakiwe wewe msanii wewe ndio unajiwazia wewe, unawaza kila kitu, unawaza huku, uwaze familia, uwaze mapenzi, maana mapenzi nayo wasanii yanawazingua sana. So nadhani Aslay ya kujipata pale alipoteleza kidogo, ila mimi na imani bado ana nafasi ya kurudi na kuweza kukaa juu.
Baraka the Prince, watu wengi wanasema hana discipline, lakini watu wengine wameenda mbali zaidi wakasema labda ni approach ya media dhidi ya Baraka. Wewe ni msanii, unafikiri ni approach ipi sahihi inapaswa kwa msanii hasa asigongane na watu wa media?
Watu wa media, lakini na Baraka mwenyewe. Yani Baraka mwenyewe ameshakubali moyoni kwamba hana nidhamu. Yeye mwenyewe moyoni, kwa sababu ile ikisemwa, hata kama ni wewe, wewe unazaliwa tu mama yako anaanza kukwambia una tabia kama za babako, una tabia kama za babako. Niamini mimi, zile zinaendelea kukukaa kichwani, utakuwa kama unajiona wewe ni kama babako, hata kama ukuwa kama yeye. So Baraka kazungumza sana hivyo, na ukiwaambia watu wakupe mifano 10 hakuna anayefikisha 5. Umenielewa? Yule ni binadamu kama binadamu mwingine, sio tu yeye hana nidhamu. Mimi nimeishi kwenye industry miaka yangu yote na wajua wasanii hawana nidhamu, yani Baraka nasubiri. Lakini kwa sababu watu walimeshamweka mdomoni Baraka, na hata akienda kwenye interview watu wameshajua kabisa kwamba Baraka hana nidhamu. So wanamuapproach hivyo na yeye anajichanganya, anajaa umo, basi ile historia kwamba Baraka hana nidhamu, Baraka hana nidhamu inaendelea. Lakini Baraka mimi kwangu mimi ni mdogo wangu, namuombea Mungu kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao mimi nadhani wana vipaji vya hali ya juu, lakini lile neno kwamba Baraka hana nidhamu, hana nidhamu limeweza kuharibu hata career yake. Hayuko pale juu ambapo mimi mwenyewe nilikuwa nategemea. Lakini nadhani ni approach ya watangazaji, na unajua utangazaji unani ukatazwi kuuliza chochote. Mtu unaweza ukafika tu akakwambia bwana, mara yako mwisho kumsupport mama yako kumtumia hata ile ilikuwa ni lini? Kumbe wewe mama yako hujamtumia ile una miaka 10, Unaona da huyu kajuaje? Unahamaki. Mimi nawaambia wasanii, kuna wasanii wengi tu ambao tunafanya nao mahojiano, mtu anakuambia hilo swali sitaki kulijibu, Ni kama wewe hapa ambapo tunaanza interview, mimi nikwambia sitaki kuulizwa kuhusiana na watu. Sawa. Lakini sasa unakuta kwa wengine hawajui hizo techniques. Kwa hiyo akiingia ana hamaki na nini, lakini nadhani is a cool guy.
Bana, asante mwanangu.
Shukran sana.
Time ya tuzo.
Naomba watu kwanza wajue hii sio tu Tanzania, yani dunia nzima muziki umebadilika. Iko hivyo. So muziki kwanza sio rahisi kama ambavyo watu wanadhani, lakini pia muziki una bahati. Kwa unaweza kuwa msanii mkali usio na bahati. Kwa hiyo kuna muda wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kama ambapo msanii nakumbuka msanii kama Sumali aliwahi kuacha muziki kabisa kwa sababu alikuwa anaona wenzake yeye anaimba sana lakini apate hata show za nje, akaacha. Lakini alipokuja kurudi na Kunaga akawa namba moja. So muziki hauwezi kujua wewe hata kama ni mkali vipi, huwezi kujua nafasi yako ya kwenda kuwa namba moja ni lini. Mimi nawaambia watu hata Diamond inawezekana kesho sio namba moja Tanzania, wala namba moja sije kuwa Harmonize, ukashangaa leo hii platform ndio namba moja nchi hii. Yaani kuna kitu Mungu amekiweka kwa msanii, ni sawa sana kifo, huwezi kujua siku wala saa. Kwa hiyo watu wengi labda wanajitia stress kusema da bwana mimi naimba kinoma, afu sitoki. We Mungu ndiye anayepanga kwamba huyu ndio muda wake, huyu asubiri kwanza hivyo. So kama msanii unatakiwa tu wewe kuendelea kutengeneza ngoma zako, kuhakikisha unafanya kitu kwa ubora, huwezi kujua nafasi yako, lakini wakati huo huo ukijua game jinsi inavyoenda. Huwezi ukawa wewe ni msanii na una management mpaka ukitoa ngoma mpya ndio unamtafuta mtu wa redio kutaka hata kumsalimia, unatafuta online TV kuisalimia kwa sababu una ngoma mpya. Lakini ni easy, wewe basi huwezi kufanya hivyo, management watafuta watu kama nyinyi. Jamani, mamkaje? Mpo poa? Tuko poa. Hata siku ukitoa ngoma mpya watu wanakupokea kwamba wewe ni wa kwao. Sasa msanii unajifungia ndani kama utumbo, management imejifungia ndani kama utumbo, hata kama unaimba vipi, huwezi toboa.
Aslay ni mkali, hakuna mtu anamzungumza, na wewe upo kwenye game na kila kitu unakiona na ukweli unauona. Na ukiangalia endorsement ya safari hii ya Aslay ni kubwa sana, mpaka anatoa ngoma nyingi. Lakini kwa nini hakai juu?
Aslay yuko juu. Mimi ungeniuliza baada ya Diamond, Alikiba, mimi nilikuwa nadhani Aslay ndiye alikuwa anaenda kuwa namba moja pale. Lakini nadhani kuna vitu vyake ambavyo alikuwa hajaviweka sawa. Najua muziki sio, narudia tena, sio kuimba tu. Muziki una vitu vingi sana. Muziki una nidhamu. Simsemi kwamba Aslay hana nidhamu, hata mimi mwenyewe sina nidhamu. Labda ndio kitu ambacho kikusababishaga tuendelee kutoboa. Sijui unanielewa? Umachino na yenyewe ukizidi, Au kuona tayari mimi nishaweza. Hii game inahitaji nidhamu ya hali ya juu sana, na inahitaji watu wote waliokuzunguka wawe ni watu sahihi. Wakati huo unawaza, yani utakiwe wewe msanii wewe ndio unajiwazia wewe, unawaza kila kitu, unawaza huku, uwaze familia, uwaze mapenzi, maana mapenzi nayo wasanii yanawazingua sana. So nadhani Aslay ya kujipata pale alipoteleza kidogo, ila mimi na imani bado ana nafasi ya kurudi na kuweza kukaa juu.
Baraka the Prince, watu wengi wanasema hana discipline, lakini watu wengine wameenda mbali zaidi wakasema labda ni approach ya media dhidi ya Baraka. Wewe ni msanii, unafikiri ni approach ipi sahihi inapaswa kwa msanii hasa asigongane na watu wa